Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Tulisoma himdi katika ile ya sherehe, soma himdi katika sherehe ya kitabu hichi cha Fathul Qarib al-Mujib. Na leo tunaendelea, anasema shekhe, na tulianza tarjama ya shekhe pia ya huyu mwenye kitabu hichi cha Abi Shujaa. Kasema huyu bwana Mwenyezi Mungu kambarikia, kitabu chake kina sherehe nyingi na kina hashia pia nyingi, katika kitabu kilichobarikiwa sana hichi kitabu hichi. Na yule bwana pia Mwenyezi Mungu kampa umri mrefu, kaishi miaka mingapi tumesema? Kaishi karibu miaka 100 na ngapi? 150. Kaishi miaka 160. Kaishi miaka 160. Walam yakhtalla lahu udhun min a'dha'i, hakuna kiungo chake chochote kilichoharibika, labda akawa haoni au hasikii au akisema maneno yake kishaanza tena kupiswa, haeleweki anasema nini, au kishaanza kwenda achechemea chechemea tena hajiwezi, yuko sawa sawa na viungo vyake. Faqila lahu fi dhalika, mpaka sema kwamba vipi umeishi wewe miaka 150 na 60 na uko madhubuti? Faqala, akasema ma asaitu Allah bi'udhin minha, sijamuasi Mwenyezi Mungu kwa kiungo chochote katika viungo vyangu hivi. Sikumuasi Mwenyezi Mungu kwa kiungo chochote katika viungo vyangu. Falamma hafidhtuha fi sighari an maasi Allah, ilivyokuwa nimevihifadhi hivi viungo vyangu kutoka utotoni kwangu na kumuasi Mwenyezi Mungu, hafidhaha Allahu fil kibari, Mwenyezi Mungu naye kavihifadhi mimi nilipokuwa mkubwa. Hakuna kiungo tena kimeshakuwa tena shakuwa mtu mzima hajiwezi, mara mambe mama bwana kande hapa kidogo, mama watoto, mguu leo ufanye kazi, bavu leo ufanye kazi, nipake mafuta kichwa sijui kinauma. Alikuwa mzima sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atubaraka zake bwana huyo. Na sherehe zake nyingi zimetajwa humo, hashia zake nyingi kuonesha katika vitabu vilivyokuwa vimebarikiwa, na ni mwanachuoni wa zamani tumesema. Amezaliwa 1433 Hijiria, 433. Sasa hivi 1445, karne 10 nzima rudisha nyuma. Mwanachuoni wa zamani huyu amekufa mwaka 593. 593 toa 433 ndio tumesema kaishi miaka 160. Sawa eh? Kaishi miaka hiyo. Mwenyezi Mungu kampenda, kampa umri mrefu na umri wake kautumia katika jambo la khair. Tumesema alikuwa akifagia katika nini Hujratu Sharifa kwa Mtume sallam. Kulikuwa kuna mtu akifagia kule, alipodondoka mtu ule kaingia kuishika yeye kazi, na yeye akifagia pia msikiti wa Madina. Mwanachuoni mkubwa kama huyo. Wewe usitaki kufagia msikiti wa Madina, fagia huu tu, msikiti mdogo mdogo. Lakini ukifagia utaonekana unafagia shekhe. Anafagia msikiti bwana, utakuwa umeshusha hadhi yako. Nataka kufagia sasa ili upande daraja. Pote la mbali wakuona wanafunzi wako unafagia, fagia ngazi, unafagia choo kule, daa ziko za kufagia choo kule. Anakusafishia choo. Hao watu pale daraja kama hivyo bwana. Mpaka mwanachuoni wa karibu Kapiga deki choni Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullah alayhi alikwenda pahala yule aliagizwa akatoe muhadhara siku kama hivi, basi kachukuliwa wale watu wafuasi wake wamesema ile gari wanataka waibebe, walipojua thamani ya yule Sheikh Muhammad Mutawalli rahmatullah alayhi, sema hii gari hii sisi tunataka tuibebe juu kwa juu, sisi tukubebe wewe, tukubebe wewe na gari yako, tukubebe juu kwa juu. Watu wengi kwenye mhadhara wake akasema hii nafsi yangu hii ishaingia kitu hii, akasema hii nafsi yangu ishakuwa imetakabari kuona kwamba mimi hawa watu wametuza. Kaingia choni na mwanae yuko nje anamsubiri. Mwanae kaona kimya kirefu, mbona hatoki huyu? Akaenda chooni aona kavua juba lake, katundika juu, kapania, anapiga deki chooni. Vipi unafanya nini? Anaambia nimeona nafsi yangu kama imekuja juu imetakabari, kwa hivyo ninaitia adabu mchoni. Sasa mimi na wewe tukisikia habari kama hizi tutafute faragha nyingine na sisi tuzitie adabu nafsi zetu. Nafsi inataka kutoa adabu, sababu nafsi inaleta matatizo mengi. Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Jinsi ya nafsi, inna nafsa, jinsi ile hali ile ya jinsi, jinsi ya kila nafsi inamwamrisha mtu kufanya maovu, ila ambayo Mwenyezi Mungu kairahamu kaihifadhi isiingie huko. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, atuhifadhi. Kwa hiyo kitabu hichi tuko mwanzo. Leo tunaingia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Manake abtadi kitabi hadha, naanza kitabu changu hichi yale kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu. Kila mmoja, kwa sababu kila mmoja kusikia hadithi ya Mtume sallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, wa fi riwayatin fahuwa aqta, wa fi riwayatin ukhra fahuwa ajdham. Kila jambo ambalo lilikuwa na hali muhimu najulikana ili jambo ni muhimu, natakiwa lianze na bismillahir rahmanir rahim. Ikituanziwa na bismillahir rahmanir rahim, basi jambo hilo huwa ni aqta, ajdham, abtar. Zote maana riwaya hizi maana yake ni manqus baraka, limepungukiwa lile, limekosa baraka jambo hilo. Na abtar ni mtu kakatikiwa na uzazi, maana yake hana kizazi chake, watoto wa kiume hana, akifa basi hana kutajika tena, kama walivyofanya walivyoona imetokea kwa Mtume sallam, wakamwita abtar. Lakini Mwenyezi Mungu kamtakasa Mtume wake sallam, kashusha sura fupi, lakini kwanza kaanza kumsifu Mtume sallam, kumliwaza taslia tu, kumpata limaliwaza, kumwambia inna atainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa khairi nyingi. Lakini nasema tumekupa mto wa Kauthar. Ala kul hali, juu ya tafsiri iliyofasiriwa, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje, inna shani'aka huwa al-abtar. Kataja mwisho huyo mtu atakuleta vituko vyake. Hakika wewe mwenye kukubughudhi wewe, yeye ndo abtar, yeye ndio abtar. Mwenyezi Mungu kamdafi, kamkinga mtume wake, kamhami, yeye ndo abtar. Ina maana mafuhumu mantuku kwamba ikiwa yeye huyu aliyosema ndo abtar, mafuhumu haya kwamba Mtume sallam sio abtar. Na ndio maana akasema yeye kizazi chake kipo kwa watoto wake, kwa mtoto wake wa kike Fatma, ambao wajukuu zake watoto wameona Fatma ndio watoto wake, na yeye mwenyewe akiwaita Sayyidina Hassan Hussein, hawa ni watoto wangu, kama yeye mwenyewe alivyojinasibisha kwa babu yake. Inafaa katika Uislamu na Waarabu walikuwa wakitumia hivyo, babu yako kasema babangu, mjukuu wako kamuita mjukuu wangu, kamuita mwanangu. Katika vita vya Hunaini Mtume sallam alisimama baada ya maswahaba wengine wakakimbia, akasimama uwanjani akawa anasema ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni nabii si mwongo, na mimi ni ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib babu yake. Aseme ana ibn Abdullah, lakini asema ana ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo pia babu yako anaweza kusema babangu, bora mtu wa babu yake kweli. Umefahamu eh? Bora babu yake kweli eh? Mzalia baba na mjukuu wake mtu anasema mwanangu huyu bwana, lakini kwa mtoto wake wa kike. Hii ni khususia yake yeye peke yake Mtume sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Afahamu eh? Kwa hiyo bismillah, Habari zake ndizo. Alafu akasema wallahu, ili neno la lafdhu jalala ismu lidhati, ni jina la dhati. Alwajib, dhati yenyewe ni wajibu, alwujudi kupatikana kwake ni wajibu, dhati hii kuwepo. Sasa anasema hakuna Mungu amekufuru, mulhid huyo. Mfahamu? Sema hakuna Mungu, Mungu yupo. Ndio hii wallahu, na hili neno Allah lafdhu jalala ismun lidhati alwajibi alwujudi, jina la dhati iliyokuwa wajibu kuweko kwake, ipo dhati hii, naye ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi yukoje? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hakuna mfano wa kitu chochote kwake, hakuna mfano wake kitu chochote, sio katika dhati yake, wala si katika sifa zake, wala si katika afali zake. Haya, warahmanu ablaghu min arrahim. Hili neno ile arrahmani, jina hili limekwenda mno katika kufidisha, katika kurehemu, lina maana zaidi kuliko arrahim. Ndio akasema warahman ablaghu min arrahim. Na inafasiriwa arrahman mwenye kurehemu wema na waovu duniani, arrahim wengine wanasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa arrahman, arrahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, lakini arrahman mwenye kurehemu wema na waovu duniani, na arrahim mwenye kurehemu wema tupo akhera. Na utaiona ndio imekwenda mno mpaka mtu asiyekuwa Muislamu anarehemewa. Alhamdulillah, kila sifa njema huwa lillahi, huwa yeye Mwenyezi Mungu. Maana yake alhamdu, maana yake nini? Huwa athanau. Nini maana alhamdulillah? Huwa athanau ala Allah ta'ala bijamili ala jihati ta'dhimi, ni kumsifu Mwenyezi Mungu mtukufu kwa uzuri juu ya njia ya kumadhimisha. Ndio ukisema alhamdulillah, unamsifu kwa sifa nzuri kwa njia ya kumadhimisha, kumtukuza Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Kuna mwingine yote astahili kushukuriwa kwa ni yeye. Sifa, kila sifa njema ndo zake, unasikia, au shukrani zote ni zake, ndio maana alhamdulillah. Lakini nasema alhamdulillah, kila sifa njema, kila sifa inajulikana hii ni nzuri, ni yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wengine wanasema alhamdulillah, shukrani zote njema ni zake. Rabbi ay maliki, ni mfalme mwenye kumiliki. Sisi sote na kila kitu chetu na vitu vyote ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alalamina bifathi lami, Bwana wa viumbe, yani mfalme wa viumbe vyote. Bifathi lami, alalamina, lamu ina fataha. Wa huwa kama qala Ibn Malik, kama alivyosema Ibn Malik, ismu jamin khasun. Hii alalam ni ismu jamin khas, alalamina bima yaqilu, kwa mtu, kwa wenye akili. Bima yaqilu, kwa wenye akili. La jamu, haina jamu hii, ni ismu jamin khasun. Wa mufraduhu alamun, mufradi yake ni alam. Bifathi lami, pia na lamu yake na fataha. Liannahu ismun amun lima siwa Allah, ni jina ambalo lenye kuenea kwa sio kwa Mwenyezi Mungu. Vitu vyote na maana vimeingia katika jina hili. Tupo eh? Waljamu khasun bima yaqilu, karudi kule sasa, na jamu ndio khas kwa wenye akili. Wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin, na rehema za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie bwana wetu Muhammad an-nabii, mtukufu wa daraja. Huwa bilhamzi wa tarkihi, unaweza kusema an-nabii bitarkihi kwa kuacha hamza, na an-nabii bilhamzi, umefahamu eh? Ndio anasema huwa bilhamzi wa tarkihi, kwa kutia hamza na kwa kutoa. Unasema an-nabii na an-nabii wa tarkihi. Naam. Nani huyu an-nabii? Insanun, ni mwanadamu, mtu huyu. Uhiya ilaihi, amepelekewa wahi, ametumiziwa wahi, bishar'in, kwa sheria, ya amalu bihi, aifanyie kazi sheria kama hiyo. Wa in lam yu'mar bitablighihi, hata kama hakuamrishwa kuifikisha kwa watu, yeye mwenyewe tu aifanyie, huyo ndio nabii. Unafahamu? Na nakuwa lazima wajulishe watu kwamba mimi ni nabii. Aambie watu mimi ni nabii. Hana sheria aliyopewa afikishie, lakini anawaambia tu mimi ni nabii. Sasa lazima mkubali kwamba huyu nabii. Sasa hapo ndio ndo mitihani kwa wale waliopita nyuma. Hajapewa ujumbe wote kupelekea kwa, lakini anawaambia tu kwa nabii. Insanun uhiya ilayhi bisharin ya'malu bihi wa in lam yu'mar bitablighi. Fa in umira bitablighi, sasa akiamrishwa wafikishie mwako kama Mtume sallam na wale waliotajwa ndani ya Qur'an 25 wale na kila mmoja ni nabiyun wa rasulun. Sasa anasema fa in umira bitablighihi, akiamrishwa kufikisha kile ambacho yeye sheria aliyopewa ile aifanyie kazi kisha afikishie na watu wake, fa nabiyun wa rasulun aidan, anakuwa ni nabii na rasul. Rasuli ni mjumbe apelekea.
Wal maana, na maana yunshiu salata wassalam alayhi. Sharihi anasema kwamba huyu mtunzi anaanzisha hii rehma na amani zimshukie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Muhammadun alamun, hii Muhammad ni jina hili, alamun inajulikana, mtu yote akitajua tunajua huyu ni mtu huyo. Lakini sasa katika Uislamu Waislamu wanajua huyu ni mtume. Tunafahamu alamun manqulu, ambaye amepokewa min ismi maful, kutoka katika jina maful, jina la mtendwa. Almudhaafu alain, aini yake ina shadda, Muhammad mudhaaf. Wanabiyu, na hii nabii iliyotajwa hapa aliposema sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabii, hii nabii ni nini? Wanabii badalun minhu, ni badali ya Muhammad. Ukiondosha ile badali zote, ukiondosha kile kilichowekwa badali, inakuja maana bila kupotea. Wa sallallahu ala sayyidina an-nabii, naona muondosha Muhammad, inakuja sawa sawa. Au atfu bayani ale, au atfu yenye kubainisha ile kilichotangulia kwamba sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabii, huyo Muhammad ni nani? An-nabii, ndio atfu ina atfia bayani, kubainisha. Wa ala alihi tahirina, na pia rehma na amani ziwashukie jamaa zake waliokuwa tahara. Hum, nao hao, kama qalahu Shafi'i, kama alivyosema Imamu Shafi'i radhiallahu anhu, aqaribuhu ni jamaa zake wa karibu Mtume sallam, almu'minuna walikuwa waumini, min bani Hashim wa bani Muttalibi, katika bani Hashim na bani Muttalib. Waqila, na pamesema wakhtarahu an-Nawawi, qila inakuwa haina nguvu, inakuwa ni dhaifu, hajulikani nani aliyosema, lakini wakhtarahu an-Nawawi, lakini Imam Nawawi yeye amekhtari, na huyu ni Sheikh al-Madhhab radhiallahu anhu, amekhtari innahum kullu muslimin. Hapa kwa sababu imekuja mahali dua, basi yeye amekhtari kwamba hii ali kila aliye Muislamu. Walaalla qawlahu, na huenda hili neno lake mtunzi aliposema wa ala alihi tahirina, ndio anasema walaalla qawlahu at-tahirin, huenda ikawa lile neno lake aliposema tahirin muntaza'un min qawli ta'ala, kama kwamba limetolewa katika neno lake Mwenyezi Mtukufu aliposema watahirakum tathira, basi na kati hapa hapa at-tahirin ikawa Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti watahirakum tathira, na akachukua hapa akasema tahiri walikuwa tahara. Hiyo mtunzi huyu kamtakia rehema Mtume sallam na ali zake, na mbele akataja na sahaba zake, wa ala sahabati, na masahaba zake, jamu sahibin annabi, jamun sahibi nabi. Hii sahabati ni jamu ya sahib, mmoja anaitwa sahib, masahaba wengi sahabati wa ashabi, fahamu, wa sahabin. Wa qawluhu ajma'in tawkid, ta'kidun li sahabati, hii kutilia mkazo, maana kile wote taakidi ni mkazo. Asahaba kamtia Mtume sana kumtakia rehema na amani na ali zake na maswahaba. Kama tulivyosema kitabu hichi kina sherehe na hashia. Katika hashia yake ambayo imebarikiwa ni hashia ya Sheikh Alimamu Ibrahimu Bajuri. Yule kitabu chake ile hashia ile ipo hapa mujallad miwili. Baadhi ya ibara ya kitabu chake kaandika yuko katika Makka, yuko katika haram ya Makka, mbele ya Kaaba pale anasema, kaandika baadhi ya ibara ya kitabu chake kile. Na baadhi ya ibara nyingine kaandika pembeni mwa membari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, kajiandike. Alipomaliza kitabu chake hichi aka sasa yuko mbele ya Hujratu Sharifa, mbele ya Mtume sallam, na akisema sehemu zote zile, akisema kule mbele ya Kaaba na huku kwenye Madina kwa Mtume sallam, akiwa anasema maneno haya, anasema madadaka ya Rasulullah, madadaka ya Rasulullah, madadaka ya Rasulullah. Alafu akisema pia madadakum ya ahlal baiti radhiyallahu ankum, madadakum ya ahlal baiti radhiyallahu ankum, madadakum ya ahlal baiti radhiyallahu ankum. Kasema mwisho alipomaliza kitabu chake, anasema kitabu hichi kimebarikiwa kwa sababu nimefanya mambo haya. Baadhi ya ibara kaziandika kwenye wakati yuko mbele ya Kaaba, na baadhi ya ibara kaziandika yuko kwenye ubavuni mwa membari ya Mtume sallam, na maneno yake hayo aliyosema madadakum. Sasa hivi tunaambiwa kwamba ni shirki kusema madadi, Madadi maana yake unataka msaada. Unataka msaada. Madadaka ya Rasulullah.
Madadaka ya Jailani. Oho. Huyo anaingiza mambo kabisa tu hataki haya. Umefahamu eh? Basi huyu ni shekhe mkubwa huyu wal Azhari wa huku Masri, Sheikh Ibrahim Bajuri. Yeye mtu mkubwa kwa kweli, na katika hashia zilizosifiwa ni hashia yake. Hasha nyingine huingia maneno mengine unaweza kuyatoa nje ukasema haya haya ilikuwa haina haja mtunzi kuyatia, lakini hasha yake imesifiwa neno baada ya neno, mstari baada ya mstari, kila neno lina faida ndani ya ibara yake, na kila mstari una faida katika ibara zake. Hakuna kwamba hasha labda imekuwa imekusanywa tu ziada, na ina faida kweli kweli. Haya, mimi siichukui sasa hivi kwa sababu tuko mwanzo mwanzo, lakini kuna sehemu muhimu nitakuwa naichukua, ina faida nzuri. Thumma dhakara almusannif, kisha mtunzi akataja nasema annahu mas'ulun fi tasnifi hadha almukhtasari, kwamba yeye aliombwa, alitakiwa katika kutunga mukhtasari huu, mfupisho huu wa kitabu hichi cha Ghayatul Ikhtisari au Ghayatul Taqribi, biqauli, kwa neno lake, saalani baadhi alasdiqai, amenitaka mimi au ameniomba mimi baadhi ya marafiki, wale watu wa kweli wale, sio wale watu wa kupakana mafuta watu wa kweli, ndio bwana, tutungie kitabu bwana, kwa maelezo yanakuja mbele. Baadhi anasema jamu sadiqin, hii alasdiqai ni jamu ya sadiki, wengi ni asdiqa, mmoja ni sadiq. Wa qulu hafidhahumullahu ta'ala jumlatun duaiyatu, hii ni jumla ya kuombea dua. Aliposema amenitaka mimi baadhi ya wale marafiki, akasema hafidhahumullah, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Dua anasema ndio jumlatun duaiya, hii ni jumla ya duaiya, kamwombea dua huyo aliyemtaka katika jambo la khairi, na huyo ndio sababu ya kupatikana kitabu. Sababu anazozipata huyu na anazipata tena, hajui kama sijui Mwenyezi Mungu anagawa vipi, lakini kwa hadithi ya Mtume sallam, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la khairi huwa kama alilofanya. Sasa yeye kamjulisha huyu bwana, na yeye bwana kalifanya ile jambo. Naona sasa yule kama akafanya kwa ikhlas, na mtunzi kaomba Mwenyezi Mungu mali yake hii ikubaliwe, basi na yeye yule minal faizina, anachopata huyu na yeye atapata. Allahu alam. Tena huyu ni mwana chuoni, yule pengine si mtu haya, pengine kama mimi labda kaomba tu nifanyie, tutungie kitabu tupate faida bwana shekhe, nikatunga kitabu lilokuwa dhahir kwamba utapata thawabu, akipata huyu ndio hiyo adalu ala khairi kafaili, kama hadithi inavyosema. Tusitafute naye tawili zaidi, kama hadithi ilivyo. Basi anasema hafidhahumullah jumlatan du'a, anasema amenitaka nini? An a'mala mukhtasara, nifanye mukhtasar, nitunge kitabu mukhtasar tu kifupi tu. Huwa wa mukhtasar wenyewe ma qalla lafdhuhu, lokuwa lafdhi yake chache, wa kathura maanahu, lakini maana yake nyingi. Na ndio maana ikawa ina sherehe nyingi kitabu, ina hashia nyingi, kwa maana imekuwa ni nyingi, haifahamiki vivi tu. Unazoona bwana, hapa inahitajika. Kila mmoja kati ya sherehe bwana, wanazoona kubwa kubwa wametia sherehe kitabu chake kuonyesha hichi kitabu Mwenyezi Mungu akibarikia bwana. Na sisi Mwenyezi Mungu atubarikie mambo yetu tunayofanya katika mali zetu, tuzibarikie. Hakuna kitu muhimu kama baraka. Baraka na ndio kitu ambacho watu wanakifanyia istihzai. Sema kuna baraka eh? Baraka, baraka, baraka ipo. Na tuambia baraka nini? Baraka ni faidhul ilahi yuti man shaa fi man shaa. Faidhul ilahi, kipawa cha Mwenyezi Mungu, yuti man shaa, anampa mtakaye, fi man shaa, kwa lile ambalo anataka kumpa. Huyu nimpe kitu utume, huyu nitampa utume. Huyu nimpe uwali, huyu nitampa uwali. Huyu nimpe wanachuoni, huyu atakuwa mwanachuoni. Huyu awe tajiri, mali atoe, asaidie Uislamu, awafae watu jamaa zake, awafae watu waliokuwa karibu naye, jirani zake, awafae Waislamu. Tampa mali huyu, anajua atajua kutumia. Kila baraka. Na huyu haishi muda mrefu, lakini tambarikia ndani ya muda wake, umri wake, afanye amali njema, afanye mambo khairi nyingi sana. Ndio baraka hiyo. Alafu Sheikh Sharawi ana ibara yake nzuri sana kuhusu baraka, lakini sijahifadhi. Nzuri kweli kweli kuhusu hiyo baraka. Haya, fil fiqhi tena mukhtasara yenyewe nitunge katika fani gani? Katika fani ya fiqhi. Huwa na hiyo fiqhi lughatan, katika lugha ya Kiarabu alfahmu maana yake ni kufahamu, wastilahan, na katika mpatano wa watu wa fiqhi, alilmu bil ahkami shar'iyyati, Hii fiqh katika mpatano wa watu wa fiqh wanasema ni kitu gani? Alilmu ni ilmu bil ahkami shar'iyya, ya hukumu hizi za sheria, alamaliya, sheria ambayo ahkamu zenyewe zenye kufanyiwa amali, almuktasabu, zenye kuchumwa, ambayo yenye kuchumwa min adillati, kutokana na ilmu ambayo yenye kuchumwa, almuktasabu, ilmu yenye kuchumwa, min adillatiha at-tafsiliya, min adillatiha at-tafsiliya, kutokana na hizo hukumu, kutokana na dalili zake za kwa upambanufu, sio kwamba wamebuni wenyewe hawa wanazuoni. Hukumu ziko na dalili zake. Tena fiki yenyewe iko wapi? Ala madhhabi al-imam al-a'zami al-mujtahidi, iye katika mtungo wa madhhabu ya imamu huyo al-a'zam al-mujtahidi, mwenye kujitahidi, nasiri sunnati wa din, mwenye kuinusuru sunna na dini. Sunna maana yake sunna ya Mtume sallam, Abi Abdillahi Muhammad bin Idrisi bin al-Abbasi bin Uthman bin Nafi ash-Shafi'i radiyallahu anhu. Wulida bi Gaza, amezaliwa Gaza huyu kule Palestine, sanata 50 wa 100, mwaka 150 ndio mwaka aliokufa al-Imam al-Azam Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit radiyallahu anhu. Mwaka aliozaliwa Imam Shafi ndio mwaka aliokufa Imam Abu Hanifa. Wa mata rahimahullahu ta'ala alayhi wa ridwanuhu yawm al-jum'ati, amekufa Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amrahamu na radhi zake amshushie juu yake bwana huyu, siku ya Ijumaa kama leo, lakini kabla ya kuingia magharibi, wakati hukutajwa Salkha Rajab, mwishoni mwa mwezi wa Rajab. Huu mwezi ulikuwa nao mtukufu huu, si Rajab lakini huu ni Muharram. Sanata 40 wa 200, mwaka 204, kaishi miaka 54 tu. Mtu mkubwa huyu kavuma na madhehebu na mambo yake makubwa kweli kweli, kaishi miaka 54, mimi nishaipita. Nimeacha nini katika Uislamu? Unaona mtihani huo, miaka 54 ishaipita. Alhamdulillah, Mungu atufishe ndani ya Uislamu na imani. Wa wasafa almusannifu mukhtasarahu biawsafin, huyu mtunzi huyu wa Abi Shujaa ameusifu huu mukhtasari wake hii kitabu cha Ghaya biawsafin, kwa sifa, minha, miongoni mwa sifa hizo, annahu fi ghayati al-ikhtisari, kasema kafanya upeo wa kufupisha kitabu hichi kisiwe kikubwa kikachosha watu, upeo wa kufupisha, ghayati al-ikhtisari, upeo wa kufupisha, wa nihayati ni ijazi, pia na upeo na mwisho wa kufupisha, kenda mpaka una shabana hapa hapa tena kibana tena itakuwa imefinya mno. Katika simu okay, kuna sehemu unabana bana ambaye inakuwa haiendi tena, unajua mashamba na havibaniki tena vitu, kisha unashuka kwenye mstari chini, unaandika chingine, unabana, unasema hapa akiingii kitu tena, unashuka chini. Basi naye kabana bana ibara mpaka una nikisibana zaidi hizi zitaleta matatizo kiasi kwamba zieleweke na mtu aweze kuhifadhi kama alivyoeleza mwenyewe. Walghayatu wanihayatu mutaqaribani, ili neno ghaya alotaja ghayatul ikhtisari wa nihayatul ijaz, anasema hizi maneno mawili haya yamekaribiana maana. Ghaya maana yake upeo, maana yake ndio mwisho, wa nihaya maana yake ndio mwisho, ndio huo upeo ndio mwisho. Kwa hivyo utakuta maana zimekaribiana. Wakadhalika al-ikhtisaru wal-ijaz, ikhtisari maana yake kufupisha, ijazi pia maana yake kufupisha. Unaona maneno yote ndio anasema annahu yaqrubu ala almutaallim, manake itakuwa karibu kwa mtu mwenye kujifunza, lifuru'il fiqhi, katika matawi ya fiqhi itakuwa karibu nini? Darsuhu, kudurusu kwake. Hatakuwa na utenzi mrefu kiasi kitakutali kurasa ule sheti nimeka yuko makini nitengee wakati hasa kumtosha, lakini kwa mukhtasari, hata kokote umekaa huna kazi, ukifungua hivi unatazama unatalii. Wale wenye pupa, wenye himma ya kutalii, kila wakati kitabu chake anacho mkononi, anafungua, anataka kuhifadhi anahifadhi. Kakaa bure tu, kakaa kwenye kituo cha basi anasubiri daladala, kafungue. Kama wale wengine wanasubiri daladala, kafungua simu yake anacheza nayo. Kwa nini wewe ushindwe kufungua kitabu chako? Na vitabu sasa hivi bado na simu zipo. Wewe fungua tu kitabu chako utalii pale. Unachotaka kuhifadhi uhifadhi. Ndio kafanya maksudi Sheikh mambo haya. Kama unataka kuhifadhi hifadhi, na vitabu sasa hivi vimo ndani ya simu. Haya. Wayashulu ala almubtadi, wayashulu ala almubtadi hifdhu, na pia ipate kuwa sahali kwa mtu anayeanza kusoma kuhifadhi kitabu ibara zake, na kweli sahali kuhifadhi, lakini Wengine wakaona bora wafanye tungo, nadhmu, mashairi ili mtu iwe wepesi katika kuhifadhi, ili iwe wepesi katika kuhifadhi. Lakini na hizi ibara zilikuwa kama humu Ghaya, ndani Safina, ndani Durar, watu wanahifadhi vitabu. Risalatu Jamia watu wanahifadhi. Kuna mwanafunzi nimemsomesha Risalatu Jamia, wala sikumwambia hifadhi. Kanifanyia surprise, mara ambia mahali nataka kumsikiliza hicho kitabu hivi shakihifadhi. Nikashangaza kweli kweli. Nikamwambia khair inshallah. Nikamwambia la, usiwaambie watu kama umehifadhi. Usiwaambie watu kama umehifadhi. Ndio kaniambia mimi tu. Basi mtihani imekuwa hana nafasi ya kuja kusoma. Amekuwa hapati nafasi ya kuja kusoma. Kaingia kitabu cha pili kidogo kasita. Kahifadhi bwana, kahifadhi kweli lakini. Unaona mtu akitaka kubarikiwa basi Mwenyezi Mungu anambarikia. Anasema yasula ala mubtadi hifdhu, kuhifadhi. Ay istihdaru, kuhudhurisha ala dhahiri alqalbi, katika moyoni mwake, liman yarghabu, kwa mtu ambaye ana raghba fi hifdhi mukhtasari fi alfiqhi, ambaye anakuwa na raghba katika kuhifadhi, mfahamu fi hifdhi mukhtasari, katika kuhifadhi mukhtasari fi fiqhi, katika fiqhi. Basi kitabu hichi mimi kitenga, mtu kama anataka kuhifadhi ataweza kuhifadhi. Kwa mtu anayeanza kusoma hiki kitabu kikubwa, yeye kaanza kajishusha yeye tu, kitabu kikubwa hichi. Imekuwaje wanazuoni chungu mzima wamefanya hima kukitilia sherehe na kukitilia hasha. Kwa hivyo kimeonekana kitabu kikubwa hichi. Na kataja mambo mengine hata vitabu vingine hamna. Mambo ya darbi yale, ushirika watu kwenye nyumba, wamekaa kwenye mtaa, nyumba ukuta zimejipanga huku na huku na huku. Hapa wanaingia, huyu anaingia mlangoni hapa, kuna milango, huyu anaingia mlangoni. Hasa hapa kuna haki hapa. Katika hii mamari hii. Kule mwisho hakuna njia kule. Humu kataja Sheikh, utakuja kuona inshallah taala. Sasa mtu ana milango, mara mtu anataka kusogeza mlango mbele, mara anataka kutoa mlango huku tu una milango, mara mtu anataka kutoa mlango huku asogeze huku, au mwenye mlango huku anataka kusema mimi sogeze huku kidogo mlango. Sasa hawa huku na hawa huku wote wana haki yao. Sababu ndani kitabu hichi masala akataja, vitabu vingine huoni masala kama haya. Ndio wafaqa kulli dhi ilmin alim. Wengine vitabu vingine wametaja masala mengine hayamo katika vitabu vingine kabisa. Kama ndani Fathul Muin mna masala nadira kupata kwenye vitabu vingine hakuna. Haya. Wasalani, na amenitaka mimi aidan vile vile baadhi al-asdiqai, baadhi hawa marafiki, an ukthira fi, nifanye wingi ndani ya kitungo, ndani ya tungo ya kitabu hichi cha Ghaya al-Ikhtisari, ay al-mukhtasari fihi, maana yake ay al-mukhtasari, ndani huu mukhtasari huu mfupisho, nifanye nini? Mina taksimati, katika vigawanyo. Na kweli utasoma kidogo tu fasnu pop, utasikia fasnu, hata mwenyewe unasikia raha, ala imekwisha hii barabara. Unapata nishati, unasema tunaingia maudhui mengine, lakini mwenyewe unasikia raha, unafahamu eh? Unasema basi nikitaka kuhifadhi nitaweza kuhifadhi mimi. Ndio kafanya maksudi tuweze kufanya hivyo, lakini sasa watu wenyewe ndio hivyo, kwenye miti hakuna ujenzi. Haya, wasalani aidan, amenitaka mimi vile vile au ameniomba mimi vile vile baadhi al-asdiqai, baadhi ya marafiki, an ukthira fi, nifanye wingi ndani ya huo mukhtasar, ay al-mukhtasar, huo mukhtasar nifanye wingi nini? Min at-taqsimat, katika vigawanyo, lilahkami alfiqhiyya, katika hukumu za kifiqhi, wa min hasri, na katika kudhibiti, ay dhabti alkhisal alwajibati, kudhibiti mambo yaliyokuwa ya wajibu, walmandubati, na sunna wa ghairima, na mengineyo. Utakuta kaandika kuna mambo ya wajibu, kigawanyo kifupi tu, wajibu wa hija, alafu kigawanyo kifupi tu sunna za hija, kigawanyo kifupi kama hivyo, wajibu wa swala, kigawanyo kifupi tu sunna za swala. Yote ukianza kudhibiti ukahifadhi, basi unakuwa ushakuwa na kitu. Faajabtuhu, basi nikamjibu, ila suali au sulihi, kule kutaka kwake au kuomba kwake, fi dhalika, kwa hilo nikamjibu. Lakini katika kumjibu nimemjibu kwa lengo, ndio anasema taliban, hali kwa mwenye kutaka, li thawabi, kutaka thawabu. Nimemjibu kutaka thawabu, sikutaka kumjibu kwa nimemwomba kitu fulani, yule papo hapo katunga kitabu akataka asifiwe au watu wazungumze au apate cheo au akurubishwe kwa wakubwa, fulani katunga kitabu, fulani kafanya. Anasema taliban li thawab, hali kwa mwenye kutaka thawabu, min Allah, kwa Mwenyezi Mungu, jazaan, hala kwa ni malipo, ala tasnifi hadha almukhtasari, juu ya kutunga mtungo huu ambao uliofupishwa. Sawa eh? Raghiban, hali ya kulembeleza. Wanasema kule hali ya kwa mwenye kulembeleza, maana mwenye kutaka, mwenye kupenda. Ile sisi ngule ni hali ya kwa mwenye kulembeleza ila Allah, maana kama kutaka na kupenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakatifu wa mawe ni wake wa Ta'ala na mtukufu. Fil i'anati, wataka nini? Anataka msaada, min fadli, kutokana na fadhila zake. Nitatunga kitabu lakini nahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Min fadli, kutokana na fadhila zake, ala tamami hadha almukhtasari, juu ya kutimia mfupisho huu. Wa fi tawfiqi li sawabi, na pia kumwomba Mwenyezi Mungu msaada anipe tawfiki, haya nitakayoandika humu yawe maneno ya usawa, sije nikaenda jongo. Mfahamu eh? Na tawfiki ni kitu gani? Tawfiki ni khalqu qudrati ta'ati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mtu uwezo wa kufanya taa. Khalqu qudrati ta'ati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia kiumbe chake uwezo wa kuweza kufanya taa. Na hii ni taa, hii kutunga vitabu. Akatunga kitabu kikawa kimekubalika na wakatoka wanazuoni wakubwa wakati ya sherehe na hashia. Tusende mbali, huyo wa mwisho tu Sheikh Ibrahim Bajura alitia hasha, natosha huyo. Wachina mbali waliotangulia kina Mahali kina nani wengi wametia hasha, wametia na sherehe. Wa huwa na hii usawa hii asawabu, wa huwa na hii aswabu dhiddu al-khata'i, ni kinyume cha kukosea. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu niipate hii kazi, nikifanya niwe nimepata, sije nikawa nimekosea. Innahu ta'ala, hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, ala ma yashau, kwa anayoyataka, ay yuridu, anayoyataka, qadirun, ni mweza, ay qadirun, ni mwenye uwezo. Wa biibadihi, na yeye Mwenyezi Mungu kwa waja wake, latifun, ni mpole, khabirun, ni mtambuzi, biahwali ibadihi, kwa hali za waja wake. Wal awwalu, hii ya mwanzo hii latifun muqtabasun min qawli ta'ala, kama kwamba imechungwa imetolewa katika neno lake Mwenyezi Mtukufu, Allahu latifun biibadihi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Asineka tumia lugha hiyo, anasema innahu wa biibadi latifun, katumia hiyo, kachukua ndani ya Qur'ani, kaitia neno hapa, anajua Mwenyezi Mungu atamfanyia na ule pole aliojitangazia nao mwenyewe ndani ya Qur'ani, katumia hapa. Alafu kasema wasani, na ile ya pili ile aliposema khabirun min qawli ta'ala, pia na ile imetolewa katika neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, wa huwa al-hakimu al-khabir, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hikma, mwenye kuweka kila kitu mahala pake, hakosei. Tena al-khabiru ni mtambuzi wa undani kabisa. Asma anasema walatifu walkhabiru ismani, haya maneno mawili haya ni majina mawili, min asma'ihi ta'ala, katika jumla ya maneno ya majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa maana al-awwali, na maana ile al-latifu, neno la kwanza lile, al-alimu bidaqaiq al-umuri wa mushkilatiha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua undani wa mambo na mishkila ya yale mambo, matatizo ya mambo Mwenyezi Mungu yeye anajua kiundani, kila mmoja anamjua kiundani, na kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua bidika kiundani. Wa yutlaku aidan, na pia huachiwa neno hili vile vile bimaana rafiqi bihim, kwa Mwenyezi Mungu ni mpole, hiya latifu, kwamba anajua mambo kiundani, na pia al-latif kwa maana Mwenyezi Mungu ni mpole, maana rafiq, mpole, mwenye huruma, arrafiq bihim, mpole kwa wale waja wake. Fallahu ta'ala, basi Mwenyezi Mungu mtukufu, alimu biibadi, ni mtambuzi kwa waja wake, wa bimawadhi hawaijihim, na sehemu za haja zao wale waja wake Mwenyezi Mungu anajua. Rafiqun bihim, Mwenyezi Mungu ni mpole kwao. Wa maana thani, na maana ile neno la pili, karibu min maana al-awwal, niko karibu na maana kama ile neno mwanzo. Wa yuqalu, na usema khabirtu shay'a akhburuhu fa innahu bihi khabir, ay alimun, maana yake nimekijua kitu mimi, mfahamu, nakijua. Fa innahu bihi khabir, hakika yeye kwa kitu kama hicho, maana yake ay alimun, ni mjuzi mno. Ismu mubalagha, sio alimun, mjuzi mno. Haya, alafu mtunzi asema qala musannif rahimahullahu kitabu tahara. Tutakuja kuondokea darasa hii wiki ijayo inshallah, maana sasa hivi pataadhiniwa, tutakuwa tena kusikiliza adhana baki malizika, tutakuwa muda shokon. Afadhali tukomee hapa. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Tuna wageni hapa wamekuja kutoka Dar es Salaam, wanakuja mara nyingi kwa minasaba ya shughuli, wanakuja kwenye hauli, wanakuja mara nyingine imetokea harusi, wanakuja pakitokea misiba. Wenzetu hao mashekhe wanasomesha kwenye madarasa zao Dar es Salaam, tuwakaribishe labda Watupe maneno, hata kama watasema chochote watajua wenyewe tena, watanyamaza kimya, watatupa faida, watatoa salamu tu. Lakini mimi shapa nafasi, tuna wakati wa kuswali mpaka saa 2 hapa, tuna robo saa nzima
Shekhe, wayashula ni wepesi, sio?
na pate wayasule pate kwa sahali wepesi pia.
Wayashula.